Before this court for further directions.
Tukisonga mbele ni kwamba gavana wa Busia Paul Otuoma na naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula wamewataka viongozi wa vyama vya UDA na ODM kujiepusha na mjadala kuhusu ugawaji wa nyadhifa, kwani hatua hiyo inaweza kuhatarisha muungano unaotarajiwa kati ya vyama hivyo viwili kuelekea uchaguzi mkuu wa 2027. Viongozi hao walisisitiza umuhimu wa utulivu na busara, huku wakitaka viongozi na wabunge wa vyama hivyo kukubaliana kuhusu mikakati ya kuhamasisha upatikanaji wa kura katika maeneo hayo.
Jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Can we all say
Marafiki yetu ya UDA, shukran sana, na wetu pia wa ODM, shukran sana, kwa sababu sasa si mnajua tuko broad based, si mnajua hivyo? Si tuko broad based, na mambo yetu ni moja tu. Kitu ya kwanza lazima tukue kwa serikali na lazima tuunde serikali. That's why as ODM tukimaliza maneno hapa tunakimbia Naivasha, na nimefurahi Prime Cabinet Secretary that I think hii ndio mkutano ya kwanza inataka kukaa kama broad based ambaye tutatoka nayo hapa tuende nayo Naivasha.
Sisi hatutaki vitu ya kingmanship. Oh, sijui Lusaka anasema mimi ndio king ya Western. Oh, mara Otuoma mimi ndio king. Oh, mara Savula mimi upcoming king. Hakuna vitu ya upuzi kama hiyo. Tuangalie experience ya our leaders.